Naitwa Zephania Sumaye, ni mkuu wa wilaya ya Lushoto. Hapa nipo katika kituo cha Chake Chake, ni moja katika vituo vya uandikishaji wa wananchi katika daftari la wapiga kura. Nimeanza shughuli ya kutembelea vituo tangu asubuhi, lakini kuanzia siku ya kwanza uandikishaji bado napita kuangalia mwitikio wa wananchi katika kujiandikisha ukoje. Na nafurahi kuona kwamba grafu yetu inazidi kupanda. Siku ya kwanza mwitikio ulikuwa kidogo ni mzuri, lakini haukuridhisha sana. Naona siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne hii leo grafu yetu inazidi kupanda, maanake uelewa kwa wananchi unazidi kuwa mkubwa. Lakini kama mnavyofahamu, siku ya leo Baba Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa hapa kwetu alikuja kujiandikisha na yeye, na baada ya kuja kujiandikisha alifanya uhamasishaji kuhamasisha wananchi kwamba na wenyewe wajitokeze kujiandikisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa dini. Siku ya kwanza tulipozindua zoezi hili tarehe 11 mwezi huu Oktoba, nilipata wasaa wa kukaa na viongozi wote wa dini wa madhehebu mbalimbali akiwemo msaidizi wa baba askofu, kwa sababu askofu hakuwepo, kuwaomba kwamba katika nyumba zetu za ibada basi watusaidie kuhamasisha wananchi juu ya umuhimu wa kujiandikisha, lakini juu ya umuhimu wa kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Kwa hiyo viongozi wa dini tunaona jinsi ambavyo wameungana na serikali katika kutoa hamasa kwenye nyumba za ibada, na nimeona niwashukuru leo hadharani kabisa, nawashukuru sana. Kwa mimi naendelea kupita kukagua, kuangalia vituo vyetu respond ikoje, lakini kwa sasa hivi tunakwenda vizuri. Asilimia ambazo tupo zinanitia moyo kwamba mpaka tufike siku ya mwisho ya zoezi tarehe 20 tutakuwa tumefika 100% hapa Lushoto. Kwa hiyo tunaendelea kukagua.
Sasa labda nini wito wako kwa wananchi wa wilaya ya Lushoto kwa jumla?
Yeah, wananchi tunazidi kuwasihi kwamba pamoja na kwamba baadhi ya maeneo na maeneo na sehemu zingine ambazo zina vituo kuna changamoto mbalimbali, lakini changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na changamoto hizi zinatatuliwa kwa namna ambayo ni ya kidiplomasia, ya kukaa, ya kuelezana, na tunatatua changamoto. Tusihusianishe changamoto zozote na swala zima la kujiandikisha. Kuna baadhi ya maeneo wanataka kupanua maeneo ya kiutawala, wanataka kuhama, lakini havina uhusiano kabisa na swala zima la kujiandikisha. Kwa hiyo pamoja panapokuwa na changamoto zozote kwa wananchi, hebu zileteni tuweze kuzitatua na tusizihusianishe na zoezi la uandikishaji. Wananchi wajitokeze kwa wingi, tujiandikishe kwa wingi. Naamini kwa mkoa wa Tanga Lushoto tutaongoza. Sasa wasiniangushe, watuunge mkono, wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe, kwa sababu kupiga kura ni haki yao ya msingi, lakini imeshikwa na uandikishaji katika daftari la mpiga kura.
Mkutano uliofanyika hiyo tarehe 27 ya mwezi wa 11. Hiyo baada ya kutengeneza hiyo awareness, of course mwitikio umekuwa ni mkubwa ukitofautisha na ile siku ya kwanza, lakini siku ya pili, siku ya tatu na hata leo tarehe 14 mwitikio ni mkubwa.
Watu wanaongezeka ukilinganisha siku ya kwanza na ya pili, ya pili na ya tatu na leo ya nne, grafu inapanda au siku ya tatu watu walikuwa wengi, ya nne leo wachache?
Yes, lakini siku ya pili kwenda ya tatu grafu imeenda juu ukitofautisha na siku ya kwanza ambayo ilikuwa ina shida.
No. Sawa. Mawakala.
Mimi ni mkuu wa wilaya jamani, kama hamnifahamu.
Sawa sawa.
Nataka kuangalia kama mimi ndio mlezi wa bodaboda hapa mjini.
Sawa.
Sasa nataka kuangalia kama vijana wangu nao walea na wenyewe wanamuunga mama mkono.
Tumejiandikisha vizuri.
Umejiandikisha?
Eh.
Kweli? Wewe hujajiandikisha shehe?
Eh.
Nimejiandikisha.
Kama bado sio dhambi. Sisi tunajiandikisha siku si bado
Eh.
Sisi tunajiandikisha huko
zipo. Si bado siku 5. Bado siku hizi 6, leo ni siku ya 4.
Tano. Eh.
Nyewe mmejiandikisha wote?
Kabisa.
Hapa stendi hapo mmejiandikisha wapi?
Ah, nyumbani.
sisi tunapokaa.
Nyie ni wapi?
Mimi nimejiandikisha.
Nyewe mmejiandikisha nyumbani?
Najiandikishia
Hapa hapa. Kituo kiko wapi?
kituo kiko Chake Chake.
Chake Chake ni wapi? Chake Chake ni hapo juu. Hapa stendi hamna kituo.
Hata jana hapa alikuwa pana mtu kwenye banda la abiria.
Kuna kituo cha.
Pale kuna.
Kuna mnayeandikisha jana kwenye hali, sijui kama leo yupo.
Si leo chake chake.
Leo hajatokea?
Leo hajatokea.
Leo hayupo, jana ndo alikuwepo jana.
Leo alikuwa yupo.
Jana kwenye banda la abiria hapo alikuwepo.
Mama chake chake.
Okay. Kwa hiyo tukijitokeza kwa wingi tukajiandikisha, basi tunakuwa tumeunga serikali yetu mkono. Sawa wazee wangu?
Sawa sawa.
Na hata Naam, karibu.
Samahani lakini. Na kama wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa wilaya.
Asante. Hapo ndo nitaka kujua kiongozi wetu.
Sawa.
Mheshimiwa, nakushukuru.
Kwa hiyo la kwangu kubwa ni hilo tu, wananchi wangu, vijana wangu, stendi hapa, tutoke tujiandikishe. Kama ni tunapigia kura nyumbani, sawa. Sawa, unaondoka asubuhi.
Tushajiandikisha yani, oya kuanzia jana
Tulia bwana na wewe. Sio kijana huyu.
Unamuonaje
Haya bwana, nawashukuru sana.
Tulia basi. Mheshimiwa, tumekusikiliza umri wako.